Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kuwa mbele yenu
I thanks to be in front of you
tuzungumuze maneno machache kwa ajili ya Mungu.
so that we can discuss the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa maingilio tutasoma andiko yetu ya kwanza,
With introduction, we're going to read our first verse,
Wakorinto wa pili
2 Corinthians
sura yake ya 10
10,
mstari wa 3
3
mpaka 4.
to 4.
Mwenye anapata anaweza kutusomea.
If you have a see the place, please read for us. 2 Corinthians,
Barua ya pili ya Wakorinto
2 Corinthians
sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4.
10, 3 to 4.
Tunasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Ingawa tunaishi duniani, hatupigani vita kama ulimwengu ufanyavyo. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Najua unafika muda wako mzuri sana wewe kusinzia.
I believe you have reached a good time for you to fall asleep.
Taomba unisamee sana.
I will please you.
Juu na mie siwezi kukuachia kusinzia.
I won't let you to fall asleep.
Na itakuwa vizuri unaikala ku position yenyewe haitakupeleka kubusingizi.
It will be better if you sit in a position where it can make you to fall asleep.
Na kama unajua ile position inakupeleka ndani ya busingizi,
If you sit the position that you knew is going to take you to fall asleep, please try to avoid it.
inabidi uiepuke. Na inaweza kuwa vizuri
It could be better
kama unaona busingizi na kuuzi sana,
if you see the sleeping is attacking you too much.
usimame tu uende kutoilette usukule macho urudie,
Please go to the bathroom, try to wash your face and come back again.
kuliko kung'ang'ania kitu kenye kiko sawa.
Instead of you just keeping forcing on something that is not good.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the name of the Lord.
Kama uko macho pepea nikuone.
If you are awake, please wave your hands.
Tunasikia msomaji anatusomea andiko yetu ya kwanza
We have heard the reader has read us the first verse.
ambako Biblia inasema
The Bible is saying
tunaishi ndani ya hii dunia,
we're living in this planet.
tunakula,
We are eating.
tunalala, tunaoga, tunatembeza magari,
We sleep. We take a shower. We drive cars.
tunafanya shughuli yote ya dunia
We do all the activity of this earth.
yenye inatupasha tutafute pesa,
That's activity that makes us look for money, to build houses, to buy cars, looking for driver's license.
tujenge manyumba, tuuze magari, tutafute driver license. Tunaishi ndani ya hii dunia na tunavala huyu mwili.
We're living in this world, and we are dressing this body.
Haya mambo yote tunayafanya, mambo yote tunayafanya, lakini kuna fashi Paulo anasema japokuwa tunaishi ndani ya hii dunia
Everything we are doing, all this stuff we are doing. There's a place where Paul says, even though we are living on this planet,
na tunafanya haya mambo yote tunayoyafanya,
and we are doing all the things that we are doing,
lakini point moja ambako anagusia vita yetu sasa haiko vile kwenye tunazani tunaishi.
the only point that Paul touched on, our battle, it's not the place where we think we are living.
Vita yenyewe Mkristo uko nayo,
The battle that you Christian have, the battle that I Christian have, it's not the place that you are thinking.
vita ambako mie Mkristo niko nayo haiko vile kwenye unawaza. Hatupikane kupikana kwa mwili, hatupikane na mwili kama gisi dunia imepigana.
We are not fighting in a physical body. We're not fighting with the body. Just like the world is fighting.
Dunia inapigana kwa mwili, lakini vita yako na yangu chemuchemu yake haiko vita ya mwili, haiko vita ya mwili, lakini tuna vita ya kiroho, na silaha yenye tunabeba haiko ile silaha polisi nabeba,
The world is fighting with the physical. But your battle and my battle, the source, it's not a physical battle. It's not a physical battle. But we have a battle, spiritual battle. And then the arm that we are carrying, it's not the arm that a police are carrying.
haiko ile silaha ambako wajeshi wanabeba,
It's not the arm that the soldier are carrying.
haiko ile silaha ambako watu wanafanya mawindo shambani,
It's not the arm that the Enter, they're entering with it.
Lakini namuna yetu ya silaha ni namuna ingine.
But our arms is a little bit different.
Anasema silaha zetu zina nguvu
It says our arms has a power.
na nguvu yake iko ndani ya Mungu.
And then his power, it's in Christ.
Silaha zetu ni za kiroho
Our arm is in Christ.
na nguvu zake za kiroho
And the power of our arms,
asema ziko na uwezo wa kuweza kubomoa.
there has a power to destroy.
Sijua kama ulisikia, ya kuweza kubomoa ngome,
I don't know if you heard. To destroy all those enemies.
ngome.
All those enemies.
Sijua kama uko unaelewa ngome.
I don't know if you're understanding those, the base.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Majeshi wanakuwa nafasi, wanafanya ngome yao,
The base, army, they have a place where they based.
na pale wanajipanga kwa kufanya mashambulio,
And the place that they are based, they have all the stuff to attack.
na wanaweka masilaha zote za nguvu
And they have all the arms, so that the strong army, so that way they can attack.
ili waweze kushambulia. Kama ukiona airport unatembea mule, unajiona uko free,
If you see the airport, you working inside of the airport, you feel like you are free.
lakini bakakuonesha kwenye kuko ngome ya ma anti-missile ya kuprotéger aéroport,
If they show you where there's an anti-missile where to protect the airport,
vyombo vya usalama vyenye vinakinga airport,
all those are radio and a station that protect the airport.
kwenye mtu aweze kurusha bombe ovyo ovyo ifike ndani ya bulongo ya airport.
Even any person cannot throw a bomb to attack the airport.
Kuna sehemu maalumu ambako inatengwa kwa nchi yote ambako inajipanga
There is a place specifically. There's just that place specifically for the whole entire, any country that is prepared
kwa ajili ya kukinga na kulinda airport,
to protect and to protect the airport.
kwa sababu kunjia ya vita
Because in a way of fighting,
banapigana, wanapigania airport,
they fighting, but they're fighting because of the airport.
inawasaidia kupata renfort.
The airport is helping them to receive a help.
Alafu kuna ngome, kuna ngome ambako inajiweka
And there's a base. There is a base. The base that is there
kwa ajili ya kushambulia.
specifically to attack.
Na katika maisha ya roho kuna ngome imewekwa kule kudunia ya giza,
In a spiritual life, there is a base. That base has pulled there in a darkness area.
kuna ngome ambako inajipanga.
There is an area. That area is just to prepare themselves.
Sie tunaishi matukio,
Well, as we are living the fact,
lakini maandalizi ya bila benye unaishi leo
but the preparation of the stuff that you are living in right now, you don't know where it started.
haujua kwenye bilianja, kwa sababu kuzimu kuko ngome
Because there down in the dark, in the world of darkness, there is a base.
ambako wanajiandaa kukushambulia,
These people are preparing themselves to attack you.
wananiandaa kunishambulia.
They are preparing themselves to attack me.
Hawakushambulia bila kupanga,
They're not attacking without preparing themselves.
na pale kwenye ngome ndio wanapanga
In that base, that's where they prepare themselves.
ili waweze kukushambulia, ili waweze kunishambulia.
So that way they can attack you. So that way they can attack me as well.
Tumesikia témoignage
We heard a testimony.
asema bale benye kutafuta pesa ya buchawi,
For those who are looking the money of witch,
wakati wanaenda kubanganga ya kienyeji,
when they are going to the witchcraft,
wakati wanamlomba sacrifice,
when they're asking them for sacrifice,
wewe uko unatembea tu yako sawa,
you are working normally.
hauyue benye myomba yako anakuwazia yako, hauyue benye kaka yako anakuwazia yako, haujue benye mloko wako anakuwazia yako, haujue benye jirani yako anakuwazia yako.
You don't know what your uncle is thinking about you. You don't know what your brother is thinking about you. You don't know what your sister is thinking about you. You don't know what your neighbor is thinking about you.
Wewe uko tu na wewe unafanya maprojets yako, kumi kuko ngome ambako wanaandaa kukushambulia.
You are just continuing to do your projects. There is a base. The base that is prepared to attack you.
Asema mfumo atamuletea kama ni maji,
The witchcraft will bring them a water.
alafu banakubulula ku esprit.
And they'll bring you close in a spiritual, in a darker spiritual.
Asema picha yenyewe utaona pale,
And the photo that you see there,
wewe utachoma tu kisu pale ndani ya maji,
just put a knife in that water.
alafu wako unatembea spirituellement katika ulimwengu wa roho,
And you'll be walking in a spiritual life.
baisha kukubulula, banakuweka ndani ya ngome, alafu yeye anabeba tu kisu anachoma ba.
They have bring you close. They make you to the base. And he just took the knife and they put in there.
Kabla ya siku kidogo unaanza kusikia kichwa kuluma,
In a few days, you start feeling the headache.
unaanza kusikia vitu vinabadilika, unaanza kusikia mambo inachange.
You start feeling the body's not going too well. You start seeing the stuff is not going too well.
Alafu kama hauna Mungu, kama hauna maisha ya utakaso, kama hauna maisha ya maombi, kama hivi vitu vyote haviko ndani yako, tunaweza tukakupoteza, tuko tunaona, lakini mwingine anatajirika kwa sababu alienda kungome yake ili aweze kukuharibu.
If you don't have God, if you don't have the sanctification life, if you don't have a prayer life, if all these Things is not in you, we can lose you just like this. And another person can be rich because they went to the base so they can destroy you.
Na bengine vile vile unaweza kuishi blocage leo,
And then also some others will. You can leave the bars, they block you.
unaishi kukaukiwa.
You living in an emptiness life.
Kuna kukaukiwa ambako haiko mzuri.
The emptiness, there's some emptiness in your life, it's not normal.
Ulimwengu wa giza
There's the spiritual darkness,
walipanga kwa ajili ya kukuweka ndani ya ukavu.
they prepare so they can make you in the emptiness.
Unagusa hiki akikamata, unagusa hiki akikamata, unagusa hiki akikamate.
You touch this, you're not succeed. You touch this, you're not succeed. You touch this, you're not succeed.
Wewe unaishi ndio matukio, lakini kwenye lianja haikuanza pale.
You are only living the fact. But the place, the source where it started, it wasn't starting over there.
Tunasikia témoignage ambako wanasema batu walienda kuzimu, sacrifice yake alitoa, uzao wake usifanyikiwe,
You will hear the testimony. People are saying, people went to the spiritual darkness. So the sacrifice that they give, their own family won't be succeed.
familia yake sifanyikiwe.
His own family or her own family won't be succeed.
Alibatoa sacrifice kwa sababu kule kungome ndio chaguo lake.
They have give them a sacrifice because they are on the base. Those that are choice.
Saa ingine ulizalika, lakini uko ndani ya ile environnement,
Maybe you could be born. You're living in that environment.
uko ndani ya ile climat déjà,
You are living in that climate
kwa sababu waisha kufanya sacrifice.
because they already give you as a sacrifice.
Sasa benye unaanza kuishi leo
Because if it's the stuff that you are living now, you are crying.
unalalamika, lakini ujua kwamba vita yako ikuanza leo.
Know that your battle did not start today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Vita yako haikuanza leo.
Your battle did not start today.
Vita yako ilianza zamani
Your battle started so back in the days, in the base.
kule ndani ya ngombe. Alafu Paulo anasema Mungu anatupa ile silaha ambako Mungu anatupatia,
And the Paul says, the arm that God is giving us,
yayo iko na uwezo
him, he has all the capacity to destroy all the base.
wa kusambaza ngome ifanye débandade, basahabu njia baliotoka.
So the base can be destroyed. Because the ways that they come in, the arm that God has given us, the arm that we have, that's the only arm we have all the power to destroy all the base.
Ile silaha ambako Mungu ametupatia, ile silaha ambako tunaipata ndio iko na uwezo wa kudétruire ile ngome, ile base ya bamilitaire.
All the base of enemy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Na kama kuna pambana na adui,
If you are fighting with the enemy,
kama uyaresiri kuvunja ngome yake, base yake,
if you have not succeeded to destroy the base, they still resisting.
angali na résister, angali na nguvu, kwa sababu renfort ingari.
They still have all the power because the help is still coming in.
Lakini kama ukadétruire base yake, ukadétruire ngome yake, benye batabakia bazima batakimbia hapo peke,
But if you destroy the base, if you destroy the base, all the people's gonna, the rest will be, they'll be running away.
kwa sababu kila kitu kishavunjika, silaha zote zilisha kuharibika.
Because the base is already destroyed. All the army is already destroyed.
Ni kusema hakuna tena renfort yenyewe itaweza kuja, na bengine batasambala, na bengine utabakamata mateka,
There is no any other help that they can get. That they can get. And the other will run away. And then the other you will find them in your hands.
na bengine batakia kukuambia
And the other will come to tell you, please forgive us.
utusamee, na mimi nalikuwa kule shauri, lakini wewe uko na Mungu, Mungu wako simwache, naomba unisamee na mimi niokoke, nifate ule Mungu wako, kwa sababu ulidétruire ngome yao, ulidétruire ngome yao.
Me too, I was among of those people. But you have a God. Your God, don't leave him. Please forgive me. And so that I can be saved. So I can follow your God. Because you have destroyed the base. You have destroyed the base.
Watu wengi wanapenda kutafuta maombi
A lot of people are looking for the prayer before going to the problem.
kabla ya kuingia ndani ya shida, lakini mbele ya wewe kuingia ndani ya shida inabidi ubebe autorité ya kuanza kuvunja ngome,
But before you go into a problem, you have to take all the authority to destroy the base.
uanze kuwasambaza, uanze kuwasambaza.
So you can start destroy them. You can destroy them.
Usizanie batu bote wanafurahi gisi huko.
Don't just be think like everybody, they are happy to see you the way you are.
Biblia inatuambia mission ya shetani,
The Bible is telling us the mission of the devil.
asema alikuya kwa ajili ya kuua,
He came because to kill, to destroy and to kill.
kuchinja na kuharibu. Upende usipopenda, ukienda kumtumikia shetani, ukienda ku Freemason, ukienda kule ma parti ya shetani different.
Like it or not, if you go work for the devil, if you go to a Freemasons, If you go to those a party of a devil, in any ways, to read all the books, to go in a darkness spiritual, in any ways, if it's working by the devil, where you go, we don't give a sacrifice here.
Kuna muna yote ile ya kusoma vitabu, ya kukamata kwenda kuzimu, ya modele yote ile, kama inatumika na shetani kwenye ulienda hapa tufanyake sacrifice, ndio wanakudanganya.
They are lying to you.
Lakini mission ya shetani Yesu aliturévéler déjà, kazi yake ni kuua, kuchinja, kuharibu na kubomoa.
But the mission of the Satan, Jesus have revealed to us. His job is to kill and to destroy. And to destroy.
Upende usipopenda, uingie sema si hapa tuwake batu, mwenyewe unamtumikia, mwenyewe ofisi unaingia, vision yake yeye ni kuua, kuchinja, kubomoa.
Like it or not. We go here and we don't kill people. But the one you are working for, the office that you are going into, his mission is to kill and to destroy it.
Hana burafiki,
He doesn't have no friend.
Anakuwaga tunatumia caméléon,
He only used the chameleon.
anakuonesha vert, kumbi yeko red.
He show you green. Inside it's red.
Akienda kuzimu anarudia red,
When he go to the spiritual darkness, it's green.
akakuya kudunia yetu anajifanya vert, kwa sababu muone na yeye anafanana na sie, lakini anaweza kakugeuzia face.
When he change again, it's back to the green. So you can see that it's looking like us. But he can change the case.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Na ndio maana ndugu yangu, vita yetu haianze hapa leo.
That's why, my beloved, our battle is not starting today.
Vita yetu na vile kwenye uko pale, inawezekana kuko batu baisha signer jina yako
Our battle and where you are sitting right now, maybe there could be people already signing your name and they're pointing at you.
na biko banakushota kilole, na ule naye na ule naye banakusagia meno,
They say, this person, this person, they're crushing the tooth.
banarudia kubeze hapo, asema ule naye, ule naye.
They went to the base. This person, this person.
Siku mwana sikia témoignage, mtumishi moyo wa Mungu alikuwa kuzimu akatoka.
One day I heard a testimony. One servant of the Lord, he was in a darkness spiritual.
Wakati anatosha témoignage, anasema wakati banafanya mission kwa ajili ya Mkristo, kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, wakati banafanya ile njama, biko capable ya kudétruire bisi yote batu bakufe, lakini vision yabo ni mtu huyu.
When he came to testify, he says, when they are doing the mission, so for a Christian, for a servant of the Lord, for a servant of the Lord, when they are preparing, they have the capacity. They are capable to kill everyone in the church, but their mission is only for one person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Asema biko capable babomoe bisi yote
So they are capable to destroy the whole bus, the whole entire bus to go to the accident.
ifanye ajali, lakini banalenga mtu moya tu, mtumishi wa Mungu mwenye komule, ule Mkristo mwenye kubasumbua kumaombi busiku, njo mwenye banamulenga tu.
But they only hunting one person, only one servant of the Lord, only that one Christian. That's the only person they're hunting.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema siku moja
They say one day
balimpatia mission,
they have given a mission
alafu ilikuwa ya kuua mtumishi wa Mungu.
who was to destroy a man of God.
Alafu akakutana na mtumishi wa Mungu.
And they have into this man of God.
Unajua nje ya soko kwa watu wanausha vitu nje kwa barabara,
Beside where in the market area there are people selling stuff outside the market.
alafu bale bakujisha nje tena gari inapita kwa barabara.
And then also cars can pass through.
Alafu maesprit kamwambia
And the spirit to tell him, this is the person.
ye huyu sasa inafaa kumdétruire.
We have to destroy him.
Alafu truck inaacha barabara
The truck have left the road,
inaanza kuelekea kwenye ule mtumishi wa Mungu iko.
going exactly where the servant of a man is located.
Mission yake haijali benye watakufa pale,
The mission, he doesn't care about the people who be dying.
lakini mission yake ni pale ule mtumishi wa Mungu afie pale.
Their mission is this person to be died.
Lakini aliona tu ghafla truck inaelekea ngambo ingine
When he saw, see the truck going to start going in the opposite side and start killing other people.
na inaenda kuua watu wengine, na mtumishi wa Mungu akabakia hai.
And the man of God was alive.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Inabidi tubomoe ngome,
We have to destroy the base.
na ndio maana siku ya leo nina neno inamaliza kufundisha hata kwa maombi.
That's why today there's the theme that I've been teaching even in the prayer.
Napenda kukurappeler juu ya intercession.
I want to remind you about intercession.
Kichwa ya neno nasema maombezi.
The theme of today says the prayer.
Maombezi ndio silaha ya kudétruire,
A prayer. The prayer is the arm to destroy
ya kudétruire ngome, kudétruire ngome ya ule muovu.
the base. To destroy the base for the Satan.
Intercession.
The intercession, The prayer, it's only one way
Maombezi njo njia moya ya kuweza kudétruire yale banapanga juu ya familia yako,
to destroy everything they are planning for your family,
ya kuweza kudétruire ile ambako banapanga juu ya kanisa.
to destroy everything they are planning for the church.
Ni intercession, maombezi, maombezi, kuomba.
It's only intercession, the prayer, the prayer, the praying.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of
Amen,
Bwana
the Lord.
amen.
Yesu asifiwe.
Praise the
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
name of the Lord.
Amen.
Zamani huko nyumbani tulikuwa na nafasi tunaita chambre haute,
Back in the days of home, we had a place we called the holy place, the higher place, the higher place.
chumba cha juu, chumba cha juu. Tulikuwa tunafanya intercession, maombi, maombezi, na tulikuwa tunabakia mule tunafanya mazamu,
That's where we used to pray in there, to pray in there. And then we were doing take times.
tunafanya mazamu kwa sababu ya kufanya maombezi, na hii maombezi inaweza kusaidia.
We were doing take times so that way we can continue in prayer. And this prayer, it can help.
Lakini leo siseme kwa ajili ya hii.
But I'm not talking about there today.
Napenda kusema kila mtu anapasha kuwa intercessor wa familia yake.
I want to say everyone can be a warrior prayer for their own family.
Kila mtu anaweza kuwa intercessor wa maisha yake.
Everyone can be a warrior prayer for yourself.
Kila mtu anaweza kuwa intercessor juu ya kanisa.
Everyone can be a warrior prayer for the church.
Kama uyafikia hii biwango, kama uyafikia hii biwango, shetani hata kuogopa.
If you have not reached that level, if you have not reached that level, the devil will not be panicking.
Shetani anaogopa mambo mbili:
The devil only afraid two things: the sanctification life and a prayer life.
maisha ya utakaso na maisha ya maombi. Hii mambo mbili ikiwa ndani yako, shetani anakuona uko danger.
These two things, if it's inside of you, the devil will see you as a dangerous.
Shetani anakuona uko danger kwa sababu utakaso na maombi.
The devil will see you as a danger. Because the sanctification and the prayer,
Utakaso unakusaidia Mungu akusikie.
the sanctification and have God to hear you, the sanctification help you to be on the side of God.
Utakaso unakusaidia uwe ngambo ya Mungu. Utakaso unakusaidia Mungu ajibie maombi yako.
The sanctification help God to hear your prayer.
Na wakati unapoomba una intercede juu ya familia yako, juu ya watoto yako, juu ya mke wako, juu ya mume wako, pia juu ya kanisa.
And when you are praying, you are praying for your family, for your kid, for your wife, for your husband, also for the church.
Tunapasha kuintercede, tunapasha kuomba, tunaombea pia kanisa.
You have to pray. You have to pray. To pray for the church.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen.
Unaombaka tu saa ya kulala, unaombea mahitaji yako, lakini kanisa yako ambako unasema Mungu ametupatia kanisa, unapasha kuombea pia kanisa.
You only pray the time you're about to sleep. You only pray for your own need. But your church, where you say God has given us a church, you have also to pray for your church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of the Lord.
Tuna njia ya kupata mahitaji ya kanisa.
We have a way where we can serve the need of the church.
Wakati mchungaji anasimama hapa, anatosha matangazo, Mkristo mwenye kuna Roho Mtakatifu
When the pastor stood here, he's giving the announcement. The Christian who has the Holy Spirit, you're not only handing by listening to the announcements.
hauishie tu kusikia matangazo, lakini unabeba pia hitaji ya kuombea, hitaji ya
Also, you have to take a request to pray.
Amen.
A request to pray.
kuombea. Banasema fulani iko kwa hospitali,
They say one person is in a hospital.
banasema tena na mama fulani ni mgonjwa, banasema tena na mtoto fulani ni mgonjwa.
They say one mother is sick. And then one kid also sick.
Directement wewe Mkristo wa kiroho unapata requête, hitaji ya kusimama nayo mbele ya Mungu.
Automatically, you a spiritual Christian, you have already received a request to stand in the front of the Lord.
Banasema ya kwamba tunalipa rente huyu mwezi, tunalipa rente.
They say that we are paying rent this month. This month we are paying rent.
Unasikia ile hitaji, unaikamata, unaipeleka mbele ya Mungu.
You see that request. You take that request and take it in front of the Lord.
Tunasikia hapa matangazo, fulani iko na kilio, unasikia tena na fulani naye aliuisha, na fulani aliuisha.
We heard the announcement. We have heard that someone has a funeral. And then this person has a funeral. This person has a funeral.
Esprit de mort, pepo ya kifo inatembea.
The spirit of death. The spirit of death. It's going around.
Wewe Mkristo wa kiroho unapata hitaji ya kwenda kuintercede, kwenda kuombea.
You as a spiritual Christian, you haven't received a request to go in a prayer, to pray this stuff.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Matendo ya Mitume
The book of Acts
sura 12 mstari wa 5.
12:5.
Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 12 na mstari wake wa 5. Na maandiko yanasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Angalia tu jirani yako, muangalie tu kama iko sawa ni sawa.
Please check your neighbor and look if they are fine.
Kama unamwona haiko sawa, umuguse tu kidogo.
Please touch them a bit.
Ukamshtula sana, Saa ingine iko na tension utakiopata maneno.
If you work them too hard, maybe they have a pressure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Banatusomea andiko.
They have read as a verse.
Banasema ni andiko ambako najua.
They said, it's a verse that you know.
Ni andiko ambako tunaifundisha sana.
It's the verse that we teach a lot.
Biblia inasema Petro akakamatwa.
The Bible says Petro was cut.
Na Petro kisha kukamatwa akaenda kulindwa ndani ya kifungo.
After Petro being cut, they took him to the prison.
Akaenda kulindwa ndani ya kifungo.
They took him in a prison.
Bakamweka ndani ya prison.
They put him in a prison.
Na haiko tu kumweka ndani ya prison, lakini shabaha ilikuwa baweze kumtoa siku ingine bamuue, bamuue.
They not just put him in a prison, but the bit was they have to sacrifice him to kill him. To kill him.
Ni kusema ya kwamba Petro alilindwa gerezani,
It said that Petro was guarded in a prison.
iko muatante ya kwenda kufa,
He was on a waiting to go and to be killed.
iko na chunga kwenda kufa, alishakuwa kondane kwenda kufa.
He was waiting to go to be killed. He was already there waiting for to be killed.
Na ndio maana walimulinda ili asikimbie, ili asiende mbali, wakamulinda ndani ya gereza.
That's why they protected him, so that we can't run away, so that we cannot go far. They are protect him in a prison.
Sasa Biblia inatuambia kanisa lilibakia, wale wenyewe walibakia, haijulikane ni wamama,
The Bible is telling us the church raised, the one who stayed there. The Bible doesn't say if they were mothers, if they were fathers.
haijulikane ni wababa, lakini wanasema kanisa.
But they said the church in general.
Na tukasema kanisa, kama tunasema kanisa ni sie benye tuko hapa.
When we say church, is us who are sitting here.
Uwe kijana, uwe mzee, uwe mama wala baba, sie bote benye tuko hapa ndio tunasema kanisa.
If you are young, whether you are young or older, or a father, mother, all of us who are sitting here, this is what we call church.
Kanisa kwenye libakia, bakasema vita yetu haiko ya damu na nyama,
The church where they raised, they said, our battle is not with the physical body.
vita yetu haiko damu na nyama.
Our battle is not for the physical body.
Hata tutembee, tufanye manifeste, tutembee kubalabala, Herode na shi atatukamata.
Even we can walk, so we can manifest ourselves. We can go in the street. Even Herod will took us to.
Bakajikuta bana nguvu yoyote,
They will find themselves they don't have any power.
bakajiangalia bana majeshi.
They check themselves, they don't have any army.
Hatuna majeshi, hatuna batu wa kutupigania.
We don't have any soldiers. We don't have any people can fight for us.
Tungekuwa na majeshi tungepigana, lakini bakakumbuka ya kwamba vita yetu sisi, vita yetu sisi haiko ya damu na nyama.
If we could have armies, we can fight. But they remember one thing. They say our battle us, our fight us, it's not for the flesh and body.
Alafu wakajitenga sehemu, wakafanya maombezi, bakaanza kufanya intercession, bakaanza kuomba, bakaanza kuomba.
They separate themselves. They start praying. They started praying. They started praying. They started praying.
Kitu kenye kinanishangaza, habakwenda kuomba kwa ajili yabo tu,
Something that surprised me here, they now went to pray for themselves.
lakini bakaomba kwa ajili ya Petro.
They went to pray because of a Peter.
Ndio Biblia inasema bakaanza kuomba kwa ajili ya Petro, bakaomba bila kuacha, bakaomba bila kuacha, bakaomba bila kusimama, bakaanza kumwombea Mungu mukumbuke Petro, Mungu mukumbuke Petro.
That's what the Bible says. They start praying because of Peter. They pray without tired. They pray without stopping. They pray without stopping. They start praying. God, remember Peter. God, remember Peter.
We tangu lundi mpaka dimanche ni mahitaji yako tu nyenda kwa Mungu.
To start from Monday to Sunday, it's only your own need going to God.
Napendo nibariki, inua uchumi, nalomba gari, nalomba nyumba, nalomba hiki, nalomba hiki, lakini hauna muda wa kuombea na bengine.
God bless me. God lift my finance. I need a car. I need a house. I needed this. I needed that. But you don't have a time to pray for others.
Lakini kanisa haimaanishi bale balikuwa namuombea Petro bana maproblem,
But the church, it doesn't mean that the people were praying for Peter, they did not have a need.
lakini baliacha kwanza maproblem yao, lakini banakumbuka kwanza na mwingine, banamkumbuka kwanza na Petro.
But they left the need or the problems, and they remember another person. They remember Peter.
Mungu mkumbuke.
They say, God, remember all the spiritual death do not succeed upon him.
Esprit de mort isingelifaulu kwa ajili yake. Hatupende afe, tungali tunamuhitaji, tungali tunamuhitaji, tungali tunamuhitaji.
We don't like him to die. We still want him. We still want him. We still want him. They sacrifice themselves.
Bakajisakrifie, bakaomba.
They pray.
We unafaka intercession me iko na limite.
When you pray, you have a limitation.
Ukaomba unakata, ukaomba unakata.
When you are praying, you stop. When you are praying, you stop.
Uliomba hiyo juma ulikuwa moto, juma ingine unasababu kwanza na mahitaji yote, unaingia ku maisha ingine.
You pray this week, you were fire. Here. The next week you forgot all the requests. You go in another life.
Unakia kushtuka tena.
And you remember again.
Ni anapasha tena niombei, napasha tena niombei.
I got to pray for this again. I have to pray for this again.
Lakini asema kanisa iliomba bila kuchoka
But the Bible is saying that the church pray without stopping just because of a Peter.
kwa ajili ya Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kanisa iliomba, ili intercede, Mungu akasikia maombi yao, intercession yao, Mungu akasikia.
The church prayed. They pray. And God heard the prayer. The prayers, God heard their prayers.
Intercede ndugu yangu, jua ya kwamba unaweza kupata attaque leo, lakini attaque haikuanza leo, attaque ilianza zamani.
Pray, my beloved. Know that you can receive an attack today, but the attack did not start today. The attack has its own source.
Na kama uko naomba, uko nabomoa ile ngome, kwa sababu ile mambo isikufikie wakati unapoishi.
When you are praying, you have to destroy the base, because those stuff do not reach upon you when you are living.
Kuna batu wanakusagia meno, kuna batu wanakusemesha kukinywa, lakini kuroho banakuswete mabaya, wanakuswete malheur, wanakuswete magumu, lakini wanakusemesha ndani ya moyo.
There are people who hate you. There are people talking to you, but inside of their heart, they want you to be die. They're wishing a bad, bad life. They are wishing problem in your life. But they are speaking their heart, but their prayer is for you to fail.
Lakini maombi yabo ni kusema we ufeli, na ukafeli bajipiga mkifua.
When you fail, they will do,
Si tulisema, si unaona mbele mbele
we have said, we said, in front, going forward, you see,
mbele mbele, si unaona sasa? Unaona sasa banapata sujet wale useme tunaona sasa, wa roho anaenda mbele ya Mungu kuintercede, Mungu mondoshele shida, Mungu mondoshele shida.
they have received a subject. The people are saying, what you see, they go in front of the Lord to pray, God, please remove this problem. Please, God, remove this problem.
Una intercede.
You pray.
Kanisa eko Petro alibatuma, lakini baliangalia dimension ya problem.
The church is not Peter sent them, but they check the dimension of the problem.
Hata twende kule hatutapigana, tukaenda kule na shetu tutafungwa, lakini tuko nayo silaha ya Mungu yenye iko na uwezo wa kuweza kudetruire hiyo maneno, na we uko nayo ndugu yangu, hiyo silaha uko nayo.
If we go there, we can fight. If we go there, we'll be put in a prison. But we have the power of God, the power that has authority to destroy. And you have that power, my beloved. This power you have, don't let your kid to be go.
Usiache watoto yako mateka, usibache mateka, lakini ubaombe kila siku.
Don't let your kid to be go. Please pray for them every day.
Usiache mtoto wako mateka, usiache ndugu yako mateka, usimwache mke wako mateka.
Don't let your kid to go. Don't let your beloved to go. Don't let your wife to go.
Intercede bila kuchoka.
Please pray without stopping.
Ule tushaka mwacha tu vile, unamsakrifia kwa mikono ya shetani.
You already leave them like that. You already sacrificed them in God's hands.
Hapana, we anza tu kuomba.
Please keep going.
We hata unampatia shauri yeye akusikie, lakini kwako wewe intercession iendelee.
If even though you are giving them advice, they don't listen. But to you, continue the prayer.
Baliomba bila kuchoka mpaka pale ambako walimusikia Petro anabagongea kumulango.
They pray without stopping until they heard Peter is knocking on the door.
Petro anabagongea kumulango, kukakimbia mtu akabambia, namuona Petro, nabo peke bakashtuka, asema no, haiko Petro, muzimu wake,
Peter is knocking on the door. There's one person run. I saw Peter. They were surprised. No, it's not Peter. It's the ghost of Peter.
muzimu wa Petro, muzimu wa Petro ule, haiko Petro.
It's the ghost of Peter. It's the ghost of Peter. It's not Peter.
Maombi muko uwezo, maombi muko nguvu.
In a prayer there is a power. In a prayer there is a power.
Ndani ya maombi Mungu anaweza kutenda maneno ambako na wewe peke utashangaa, wewe peke utashituka.
In a prayer, God can do a new thing. And yourself, you can be surprised.
Na ndio maana ndugu yangu, usikate maombi kama huyajibiwa.
Yourself, you can be amazed. That's why, my beloved, don't stop praying. If you are not answering it, continue to pray.
Endelea kuintercede, endelea kuintercede.
Continue to pray.
Maneno endelea kuwa mubaya, usikate maombi.
Even the problems continue. Don't stop praying.
Mimi nachoka.
I'm tired.
Njo vision ya shetani, anakupika arme ya kukuneutralize, aache makelele na she tufanye operation.
That's the vision of devil. It has neutralized you. So that way you can stop. So that way we can do our operation.
Usizanie kwamba maombi yako haifike, maombi yako yako nafika.
Don't think like your prayer is not reaching. Your prayer is reaching.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Usiache kuintercede, usifate maneno ya batu, hata banacheka, hata banakushimanga, hata banafanya nini, hata banasema nini, hata bafanye nini, lakini we Mkristo unabakia tu mu intercession.
Don't stop to pray. Don't listen what the people are saying. Even they can laugh. Even they can talk behind your back. Even they can do anything. Even though they can talk. Even though they can talk. But you as a Christian, you stay in a prayer area.
Kuko siku Bwana atatenda, kuko siku Bwana atatenda, kuko siku Mungu atajitukuza, kuko siku Mungu atafanya, kuko siku Mungu atanikumbuka.
There is a day that God will do. There is a day that God will do. There is a day that God will answer. There is a day that God will answer. There is a day that God will answer.
Unabakia ndani ya maombi, unabakia ndani ya intercession.
Stay in a prayer area. Stay in a prayer.
Shida yenyewe uko nayo ni kwa sababu unaacha maombi, utaikamata normale.
The problem that you are having, because you have left a life of praying. You have seen as a normal.
Kumbi badui balikuwa na kukalikile.
Because the enemy was hunting you.
Hii makelele tunasikia inatokaka wapi?
All this noise we heard, where this noise came from, that person of there.
Asa ule pale asema hii mshale ishende kwa mtu mwingine.
This
Flesh
flesh not go to another person. Thank you.
ishende kwa mtu mwingine.
To not go to anybody.
Alafu bana kukalikile.
They pointing at you.
Pika.
Try.
Push flesh na ukamata.
The flesh has been touching you.
Shita kuweka tena kwa maombi yenu.
I'm not going there in your prayer anymore.
Maombi ilikuwa yetu na ilikuwa yetu sie bote na wewe ulikuwa ndani. Lakini wewe unajitenga inakuwa ya baba.
The prayer was for everybody, but you have put yourself aside.
Maombi yenu hamunione tena.
Your prayer, you will not see me anymore.
Flesh isha kukamata.
The flesh has touched you.
Flesh.
The flesh has touched you.
Flesh ndio na kukamata.
The flesh has touched you.
Lakini shetani iko na lengo kwa kuweza kukuneutralize.
But the devil has a plan. So to break you down, they have paralyzed you and yourself, my beloved.
Anakuparalyze. Na wewe peke ndugu yangu haujitia hata kumuzani.
You don't put yourself in a weight.
Eske ile maisha ya maombi uko nayo ile wewe peke ujitie kwa muzani.
The life of prayer that you have, the life of prayer, go put yourself.
Eske uko naomba?
Are you praying for real?
Frere, mimi nilikuwa naomba sana, nilikuwa mkambi, nilikuwa naomba sana.
My beloved, I was praying when we were in a refugee camp.
Na nilikuwa nafunga sana.
I was fasting a lot.
Unafika Marekani unapata flesh.
When you come to America, you have to receive a flesh.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Unajua kuko neno watu wanatumia leo.
That is a word that people are using today.
Anaongea na mtu, anaongea na mtu.
They'll speak someone and speak someone.
Hii ndio shida yangu.
This is my problem.
Unasikia ule mwenyewe alikuwa anamsikiliza.
The person who was listening to him will pray for you.
Tutakuombea. Hii tutakusaidia tuna maombi ya bongo.
We're just going to pray for you for lying.
Bana bebatu wanabeba mahitaji yenyewe hata ombaka hata siku, hata kutiaka hata kwa maombi siku, lakini anakutia tu moyo tutakuombea.
They are giving them a request. They will never even put you in a prayer. But just they will pray for you.
Na akafika na sababu yake, hakuna hata siku alikuwa alisema hata neno mbili, baba mkumbuke Modest.
And when they go, they forget. There is not even a day, remember Modeste.
Hakuna.
There is not.
Lakini akakuona tutakusaidia na maombi.
You said, when you say, we'll pray for you.
Tutakusaidia na maombi.
We'll pray for you.
Hitaji yenyewe utaombea ushibebe.
They pray, they request that you won't pray for, don't take it.
Ushibebe.
Don't take it.
Hitaji yenyewe utaombea ushibebe.
They request the prayer that you say for, you don't pray for.
Hapana kumwambia mtu utamwombea na utamwombea.
Don't tell them you are praying for them and you can't pray for them.
Ni kubeba zambi ya bule.
You are receiving a sinner for nothing.
Ndio yetu iwe ndio, hapana yetu iwe hapana.
Our yes have to be yes, and our no have to be no.
Kama unasema tutakuombea, beba serious kwa sababu itakugeukia zambi.
If you say we'll pray for you, take it very serious, because it can change to you as a sin.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kama ulishamuitikia mtu,
If you have accepted a person, you have to pray for that person.
inabidi umwombee. Lakini usibebe hitaji hauwezi kumwombea.
Don't take the request without praying.
Ni nini sasa? Batoto wananifanya hivi.
But the problem is the kid. They have to do me like this.
Batoto na wananifanya hivi.
They have to do me this.
Naishaka tu bachia Mungu, ulibachia je?
I've left only for God. How do you left God to do what?
Abafanye je? Chupike magoti.
Pray, bow down.
Anza kuomba.
Start praying.
Anza kuomba.
Start praying.
Na mwenyewe na ubiri hapo.
And the one who's preaching here,
Shimba ilikuwa ni consider sa voyou.
they have been taking me out like a fool.
Lakini leo niko nahubiri habari njema.
But today I'm preaching the word of the Lord.
Siko tena voyou.
I'm not a fool anymore.
Siko tena voyou.
I'm not a fool anymore.
Kwa sababu kulikuwa watu waliniombea.
Because there were people praying for me.
Kunitosha kiu ya pombe.
The people who took me the thirst of beer to take away all the taste of the world so that way I can attach to God.
Kunitosha kiu ya dunia ili niambatane na Kristo. Lakini leo nasimama mbele yenu kwa sababu kuko batu bangali banatunyangula mu maombi.
But today I'm standing in front of you because there were people, they're still lifting us in a prayer.
Na ndio maana tuko tunasimama.
That's why we're still standing.
Kama hatuanguke haiko kwa sababu she tuko na nguvu.
If you are not fall, it doesn't mean we have a power.
Lakini kuko baadhi ya batu wanatuombea.
But there are people who are praying for you.
Banafanya intercession.
They're praying for you.
Maombi iko likelemba.
The prayer is like a transfer.
Mina namwombea Modeste.
I pray for Modeste, and Modeste also pray for me.
Modeste akanikumbuka naye ananiombea. Pasifiki akanikumbuka ananiombea.
Also Pacific is remember.
Na mimi nikamkumbuka Pasifiki namwombea.
Also, if I remember my praise, the prayer is like a transfer.
Maombi iko likelemba. Maombi iko likelemba.
Amen, amen.
It's like a change. To pray for each other.
Tuombeane. Tuombeane.
Pray for each other.
Amen.
Tuweshe bote ba intercessor.
Let us be a warrior prayer.
Kila mtu aombee mwingine.
Let us pray for each other.
Muziko wa mwenjako ubebe.
The problem of your friend be a problem.
Usimwachie tu muziko.
Don't just leave that problem for themselves.
Wala usimwambie unabeba muziko kisha unautupa chini.
Don't tell them you are taking the burden and you put it down.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Biblia inatuambia kwamba siku moja Yesu alikuwa anahubiri.
The Bible is telling us that one day Jesus was preaching.
Yesu yuko anahubiri, bakaleta mtu wa kupoza.
Jesus was preaching. They bring a paralyzed person.
Mtu mwenyewe alikuwa anapozwa.
The person who was paralyzed.
Hakuwa anatembea.
This person couldn't work anymore.
Hakuwa anatingiza mkono, kichwa wala mwili.
Couldn't move anymore.
Banambeba mkitanda.
They took him in a bed.
Bale benye balimubeba abo abiko na abana problem.
The people were taking him in a bed. They did not have any problem.
Mwenye kuna problem ni mwenye anapoza, lakini baliitika kubeba muziko.
The problem was the person was paralyzed. But they accepted to took this problem.
Ni sacrifice.
It's a sacrifice.
Kuombea mtu ni kujitoa, kuombea mtu mwingine afanyikishe ni kujitoa, na inabidi kuwa na upendo wa ajabu, ile ambako wanaita compassion.
To pray for another person, to give yourself. Oh, hallelujah. To pray for another is to give yourself. You have to have the love. The love of compassion.
Kama una ile roho ya compassion, hauwezi kuombea mtu mwingine.
If you don't have the love of compassion, you cannot pray for another person.
Hitaji yake kunapenda tu isikie.
The request you just want to hear it.
Leo bilikuwai, leo bilikuwai, ile tu inakufurahisha, lakini haiko bien.
Today was like that. I was today. That makes you happy. But it's not good.
Oh, banamfukuza kunyumba.
They have kicked them out of the house.
Tulikuwa tunasema hii mamortgage batu biko nabeba, tulikuwa tunasema ndio furaha yako, lakini beba ule muziko.
We are saying all the mortgage that they're taking. We were saying about that's your happiness. But take that prayer, the request.
Furaha yako gani ya kusikia banamfukuza ndugu yako ndani ya nyumba?
Your happiness. What? That they kick another person out of the house.
Bakabeba muziko.
They took the burn.
Unakumbuka kubeba mtu
You remember to take a person, it's not easy.
haiko facile, ni buzito, lakini banabeba batu yote banekala mukwe muziko wenye hauko wabo, banaanza kuya nao.
It's a heaviness. But they take it. The people sitting on a corner, the problem that is not their problem, they start coming with it.
Kuomba ni kubebeana miziko, kubebeana miziko.
To pray is to take another request for other people.
Akabeba muziko,
They take the burn.
bakamkuta Yesu yuko na ubiri, batu banafunga mulango, hakuna kwenye bataingia, hakuna kwenye batapita, hakuna njia yoyote.
They found Christ preaching. People were blocking the door. There wasn't no place where they can go. There weren't no place where they can go. There weren't no way where they can go.
Bakasema tutafanya haya.
What could we do now?
Ile roho ya compassion, roho ya huruma, asema mwenye atamsaidia huyu mtu ni Yesu mwenye iko ndani.
The heart of compassion, the heart felt, the person who can help this person is only Christ who is inside.
Umubebe ndugu yako mfikize kwenye Yesu
Take your neighbor, take him to Jesus in a prayer.
kunjia ya maombi. Mungu umsaidie.
God, please remember.
Ni kama na wewe unamnyangula, unamuleta kumikulu ya Yesu, unamwambia Yesu, tazama huyu mtu hatatembea, hataenda chochote, nahitaji useme neno, nahitaji useme neno kwa ajili ya Papa Juma, sema neno kwa ajili ya ndoa ya fulani, sema neno.
And you are lifting them. You are putting them in a God's hand. God, look this person. They can't walk anymore. He can't go any place. I want you to say any word. I want you to say a word. It's because of Papa Juma. Say a word. So because of this marriage, say a word.
Na wewe unamnyangula ule mtu kiroho katika maisha yako ya maombi, unamubeba kiroho, unamuingiza ndani ya Yesu, unamwambia Yesu msaidie.
And you are lifting this person spiritually in your prayer life. You are taking this person and you put them in a Christ. Oh, Jesus, help them.
Kama bakisema she tunachoka, tunamwachia hapa hapa tu, ule mtu angipona.
If they say, we tired, we leave him over here. If this person can be healed.
Na ndio maana Biblia inasema kanisa kamuombea Petro bila kuchoka.
That's why the Bible says the church pray for Peter without stopping.
Usichoke kubeba muziko, usichoke.
Please don't stop to taking the burden. Please don't stop.
Biblia inasema bakasema tumpandishe yule ya nyumba,
The Bible says, they said, let us lift him on top of the house.
ile buzito na kitanda na mutu,
Imagine the heaviness of a bed and the person on the top.
banaongeza dimension ingine ya kumubeba paka yule ya nyumba, banakuwa naye ndani ya nyumba.
They have put another dimension. If to took him on the top of the house, they come on the top of the house.
Tutafanya yeye hapa.
How should we do?
Habakusema tu ai bwana tunachoka, tuache huyu mtu tu, kama kufa afe tu.
They didn't say we tired. No, let's leave him. If he could die, let him die.
Lakini habakusema hii.
They didn't say that.
Banamfikisha yule ya nyumba, banasema tunaitika perte ya hii manjanja.
They put him on the top of the house. We have accept to lose the cover of this house.
Asema hii banaita hii manjanja roof.
This. The roof.
Asema Kiswahili yangu manjanja, Kiswahili ya Tanzania mabati.
My bad. The roof.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asema hii mabati na gharama yake na bei yake oyeko yaea yenye itakuwa iwe ya kuharibika biharibike, lakini she mziko tuko nao mpaka huyu mtu atembee, huyu mtu asimame, huyu mtu asimame.
The roof, with the expenses, something if you want to come to come. To be, let it be. If it can be destroyed, let it destroy. But see the burden that we have, this person have to walk again. This person have to stand again. This person have to stand again.
Banaanza kuburula mabati.
They start pushing the roof.
Usiniulize kama ilikuwa mabati ya bulongo, usiniulize kama ilikuwa ya manjanja, ilikuwa kama ya byuma.
Don't ask me if it was a roof of sandy. If it was a metal.
Me habakunyambia kama walikuwa na masku,
They didn't tell me if it has a screwdriver.
kama ni mikono yabo, kama kulumia tulumie, kama kukatika tukatike, lakini rufu itoke.
If it was their hands, if we can be having a wounded, let us. But let the roof be removed.
Banatosha rufu yote.
Remove the roof, the whole entire roof.
Tena Mungu akabasaidia pale pale kwenye Yesu alikuwa, ndio kwenye manjanja nafungulika.
And God helped them on the top of where Jesus were. That's where the roof were open.
Kisha banaburula kile kitanda, ndio banakia kukiingiza pale.
And they took that bed and they put Put it down.
Mushushe pale.
Please put him down.
Shusha.
Please put him down.
Shusha.
Take him down.
Shusha.
Took him down.
Yasho mkubatoka.
They are sweating and their hurtness, even their hands can be hurt.
Yasho maumivu. Kama mkono ulilumia. Lakini nasema hii haituhangaishe.
They said, oh, we don't care about this.
Lakini muziko tuko nayo, huyu mtu aweze kupona.
But the burden that we have, this person have to heal.
Huyu mtu aweze
Amen.
This person have to heal.
kupona. Huyu mtu aweze kusikia vizuri.
This person have to
Amen.
Ndio
feel better.
Amen.
muziko tuko nao.
That's the only request we have.
Bakamubeba, biko banamshukisha pole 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 mpaka inafika mikulu ya Yesu.
They lift him up. They put him down. Slowly, slowly, until when he reached to Jesus' leg.
Yesu anakata discours.
Jesus have received a speech.
Yesu anakata discours.
Jesus have stopped the speech.
Olea ubiri watu wengine, anaangalia imani yabo, imani yabo, anaambia imani yabo inawaponesha.
Instead of preaching others and see their faith, he see their faith. He says their faith has healed them.
Asema imani inawaponesha.
Their faith has healed them.
Amen. Amen.
Na mara moja yule mtu akakuwa mzima.
And then they see that person's still healing.
Uniambie bale batu wangimwacha kumulango, uniambie bale batu wangimwacha kunjia, uniambie bale batu wangimwacha kubalabala, angipata uponyaji.
If those person can leave him at the door, if these people can leave him at the door, if they can leave him in the street, this person could be healed.
Lakini balienda naye mpaka mwisho.
But they took him until the end.
Amen.
Usichoke kuombea familia yako,
Do not stop to pray for your family.
Amen.
usichoke kuombea watoto wako,
Do not stop to pray for your kids.
Amen.
Do not stop
usichoke kuombea kanisa,
Amen.
to pray for the church.
Amen.
usichoke ndugu yangu, bakia
Don't stop, my beloved.
Hallelujah.
katika hali ya maombezi.
Stay in a prayer life.
Omba, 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 hata maneno nakuya nguvu, wewe kwako tu ni kuomba.
Prayer, prayer, prayer. Even the problem is strong. Your season is just to pray.
Omba bila kuacha, usichoke njiani.
Pray without stopping. Don't be tired.
Huyu hata kuomba, huyu hata kumwombea tulishaacha,
Who even praying, we stop.
hata kumwombea tulishaacha.
We stop praying for him. We stop praying for him.
Dada yangu anatoka Kinshasa, iko Kigali hivi.
My sister fly to Kinshasa to Uganda.
Alimtoshaka mtoto wake Kinshasa aya some Rwanda,
He have removed his child from Kinshasa to Rwanda, so that way the person can learn English.
afanye universite ku programme ya anglais. Mtoto alisoma, kisha kusoma mtoto akaanza kuvuta bangi,
The child study. After studying, the child starts smoking weed.
anaanza kuvuta bangi na lisansi yake kumkono.
The child starts smoking weed. Is educated diploma on hands.
Mama yake anamwambia kuya basi Kinshasa sasa utafute kazi.
Well, come back to Kinshasa so you can have a job.
Anamwambia mama yake asema anaonyesha kwa mtu mkubwa, mi tatafuta kazi tu kwenye tapata hapa ndio mtabakia.
I'm a big man right now, Mom. I will stay here in Rwanda.
Mama yake anabembeleza, anabembeleza.
The mother have begged and please.
Sasa mama yake akabeba iko ku vacation,
Then the mom go to the vacation.
akaenda Rwanda.
She flew to Rwanda.
Alafu wakati aliona mtoto wake
When he sees his own child, her own child, she cried.
akalia, maana yake anamkuta alisha kufanana mwizi, alisha kufanana jambazi, alisha kufanana mpaka alikuwa na barafiki yake bebe alikuwa anaenda vacances pamoja.
And she have looked like a thief, like a gang. He had his friends where they went to.
Akamwambia mtoto wake toka, toka.
So the lady has their own friends, her own friends, and said, no, go, go.
Wewe tutakutana tu kule. Akaanza lia.
We'll meet. She started crying.
Kisha akasema, akaniambia mie naisha kusomesha.
And she says, I say, I have educated you, paid for your education.
Yangu chance inaisha hapa.
I'm done now.
Siweze kupatia tena chance nyingine.
I will not give another second chance.
Kama uitike twende Kinshasa pamoja, weye na mie tusabwane.
If you don't go back to Kinshasa, you and I, forget me.
Usinitae tena.
Don't talk about me anymore.
Lakini nikakumbuka neno moja.
I remember one thing.
Mimi nasema huyu mtu hahitaji umkaribie.
This person doesn't need you to approach them.
Kwa sababu vita yetu haiko ya damu na nyama.
Our battle is not for physical, for flesh and body.
Lakini huyu mtu ni wa kumbeba tu mbele ya Mungu.
This person should take him in front of the Lord so God can make him free.
Mungu aweze kumdelivre. Mungu aweze kumfungua.
God can make him free.
Hata ulalamike, hata umunyime makuta ya renti, hata ufanye je, haiwezi kumtosha pale.
Even you can cry. Even you can refuse to give him the rent money. It's not going to change him.
Lakini yenyewe itamtosha pale paka nguvu ya maombi.
But the only thing that can change him is a prayer.
Lakini kama ukaacha maombi, atabakia pale pale.
If you stop to pray, he will stay over there.
Mimi nachoka na huyu, mimi nachoka na hii, mimi nachoka na hii.
I'm tired of this person. I'm tired of this. I'm tired of that.
Kama kufa nife sasa, kama kufa nife sasa.
If I can die, it's time for me to die. If it's time for me to die, I'm tired with this marriage.
Mimi nachoka na hii ndoa, mimi nachoka na hii nyumba, mimi nachoka na hivi.
I'm tired of this house. I'm tired of this.
Usichoke kuombea nyumba yako.
Please do not tire of praying for your house.
Usichoke kuombea nyumba yako.
Please do not tire of praying for your house.
Usiache nyumba yako munjia.
Please don't let your house in the middle.
Usiache familia yako munjia.
Please don't let your family in the middle of the street.
Usiache watoto wako munjia.
Please don't let your kid in the middle of the street.
Hata bakusikie, uombe bila kuchoka.
Even though they don't listen. Pray without stopping.
Endelea tu kuomba.
Pray and pray.
Hata ulikia kumwambia neno na kutukana, usimwache.
Even though you tell them something that cost you, please don't leave them.
Ukamwacha shetani atamumaliza.
If you leave them, the devil will take them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Isaya 62.
Isaiah 62,
Tusomee mstari wa 6
6
na wa 7.
and 7.
Isaya
Isaiah
62,
62,
soma mstari wa 6 na wa 7.
6 and 7.
Tunasoma kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7, na maandiko yanasema: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku.
Fata mzuri maandiko.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. 7. Wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Mungu akasema,
God says,
asema nimeweka zamu,
I have put a guard.
nimeweka zamu ndani ya kuta,
I have put a guard in a walls, in a wall, inside of the walls, inside of the walls, and of Jerusalem.
ndani ya kuta, mumire yote ya Yerusalema, na mule ndani ndio mko taifa ya Israeli.
And the inside, that's where the people of Israel, in his own limitation, there were people, the guards.
Alafu mule mulimite yake munakuwa ba sentinelle benye biko wanaona nje na benye biko wanaona bya ndani, benye banayua mambo ya kiroho na benye banayua ukweli wa mambo ya mwili.
The people are seeing outside, and the people are seeing inside. The one who knows the spiritual things, and they know the physical life.
Sasa kazi yabo sasa ni kuona vya kiroho,
The job is to look the spiritual inside and outside.
vya nje na vya ndani. Anasema nimeweka, nimeweka.
He says, I have a put. I have a put.
Ninapenda ndugu yangu uwe zamu ndani ya kuta ya nyumba yako,
I like my beloved. I want you to be a guard in the walls of your house.
uwe zamu ndani ya kuta la kanisa.
I want you to be a guard in the walls of the church.
Mambo mbili Mungu anasema pale.
Two things God have spoken.
Ya kwanza, anabapa information wote wenyewe wiko naishi ndani ya ile muji.
The first, He have given them information for those who are living in that area.
Anabambia nimeweka.
He says, have a put.
Anabambia kwanza information, kuko zamu,
The first thing he tell them, there is a guard.
kuko zamu.
There is a guard.
Alafu kumaliza kuwapasha, anabageukia ba sentinelle.
After telling them, and he's telling the guards now, hey, you guards, you guards, you guards, please, the one who are listening to me, you guards, the same, your job is to remind God.
Ninyi ba sentinelle, mwe ba sentinelle, mwe ba sentinelle, njoo wewe mwenyewe kunisikia hapa. We sentinelle, asema mwe kazi yenu kumkumbusha Bwana. Asema msimunyamazishe, msimwache abaki kimya mchana na usiku, mchana na usiku.
Please do not put them quiet. Please don't stay quiet. Days and nights. Days and nights.
Mwe mwenyewe munekala mkuta, mwe wa sentinelle hapa, kisha kubapa information ndani, anageukia sasa ba sentinelle, bazamu, bazamu, bazamu.
You, the one sitting in the walls, you are sitting on the walls, guards. I already give you the information. And now it's moving to the guards. The people are protecting the guards. The guards.
Uko kuzamu ama ushatoka kuzamu?
Are you on a guarding or you already move?
We peke unajua.
Yourself, you know.
Uko kuzamu ama ushatoka kuzamu?
Are you still at your post or you already moved at your post?
Anasema msimwache abaki kimya,
He says, please don't tell them to be quiet.
msinyamaze ninyi wenye kumkumbusha mchana na usiku, muendelee kumkumbusha mpaka
Don't be quiet. The one who continue to remind him days and nights. Continue to remind him until
pale ambako atafanya sifa, atafanya sifa, atafanya sifa na utukufu.
when he's going to do the praise, when he's going to do the praise, when he's going to do the praise and the glory.
Soma mstari wa 7 tusikie mzuri.
Read 7, Papa.
Soma mstari wa 7.
Read 7.
Soma tena Isaya 62 na mstari wa 7. Wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu
Aha. Imara.
Until he's going to do, make them strong.
Imara. Imara.
Strong.
Aha.
na kuufanya kuwa sifa duniani.
Batu yote wanaangalia, ha, Mungu ni mkubwa kweli.
And the people are looking, huh? God is bigger.
Huyu ni Modeste kweli.
This is Modeste truly.
Banaangalia kweli, hapa ni bafie ya Papa Juma.
They look. This is the children of Papa Juma. They said,
Banaangalia, banasema kweli, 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 kazi yetu sio kubakia kuzamu, kazi yetu kubakia kuzamu mpaka anafanya sifa, anafanya mambo yote na kuwa imara.
truly, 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 our job is to stay on our post. Our job is to stay on our post. It is going to do the praise. And all the stuff can be strong.
Unajua kitu kile kinasimama imara kilikuwa hivi, lakini kinasimama hivi mpaka kinasimama imara, njoo unanyamaza sasa.
You know the stuff that is strong? It was like this, but it's like this. Until it's stand like this. That's when you're going to stop.
Kama unaona ingali naenda hivi, wewe ni kubakia kuzamu,
If you see it's going like this, stay at your
Amen,
wewe ni
post.
amen, amen.
kubakia kuzamu, wewe ni
Stay at your post.
Amen, amen,
kubakia
Stay at your
amen, amen.
kuzamu, wewe ni kubakia
post. Stay
Amen, amen,
kuzamu
at your post.
amen. Amen.
mpaka anafanya imara na kufanya sifa.
Until it makes it stronger. And to do the glory and praise.
Watu wote wanaangalia, Mungu ni mkubwa, utukufu murudilie.
And the people can look at it. God is bigger. Oh, the glory back to him.
Bwana ni wa miujiza kweli.
God has done a lot.
Ni yeye haiko yeye, ni yeye haiko yeye.
It's not he, it's him or not him. It's him and not him.
Amen.
Matukio inaonekana, kwa matukio kuonekana inabidi kuwe zamu.
The result to be seen, there have to be a God.
Amen.
Kama hakuna zamu,
If there's no
Amen.
hakuna matukio.
God, there's no result.
Amen.
Kama unaona matukio ni kwa sababu kulikuwa zamu.
If you see the results, because there is a God.
Asante. Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Simama ndani ya zamu.
Please stay at your post.
Simama kuzamu yako.
Please stay at your post.
Usitoke.
Don't leave your post.
Mungu atakuuliza.
God is going to ask you.
Mungu atakuuliza.
God is going to ask you.
Biblia inasema zamu akaona upanga unakuya.
The Bible says the guard saw the machete coming.
Na kama zamu hata pika kelele, batu wenye biko ndani batalumia, batakufa, batakufa juu ya zambi yao.
If the guard will not shout out, the people inside will be hurt. They will die. They will die because of their own sin.
Lakini damu ya bale batu itakuwa juu ya sentinelle, itakuwa juu ya sentinelle.
But because the blood of these people will be on top of the guard. It's going to be on top of the guard.
Na ndio maana ndugu yangu, bakia ndani ya zamu, usichoke, usichoke.
That's why, my beloved, please stay in your post. Don't tire. Don't tire.
Kazi ya buzamu ni kazi ngumu sana, kazi ngumu sana, kazi ngumu.
The job of guard, it's a very important job. It's a very tough job. It's a very tough job.
Hautalala kama uko ndani ya kompyuta.
You will never sleep. If you're on your computer, you are just looking for the video.
Ni kuangalia tu ma video, unaangalia kamera ya kwanza, unakia kamera ya 20, unakia ku kamera ya hapa.
Just looking one camera, second camera 20. You check this camera, and then the one is walking behind the building, who's walking in the corridor, who's walking, because they will ask you, there's something that happened.
Na nani mwenye anatembea nje ya building? Nani mwenye anatembea mkruare? Nani mwenye anatembea? Kwa sababu watakuuliza kunatokea kitu fulani. Wewe kuona sala mtu kunatembea mkamera, kama unasema hukumuona, maana yake haukuwa kuzamu.
You did not see this person walking on the camera. If you say you did not see it, you wasn't now on your post.
Haukuwa kuzamu.
You wasn't at your post.
Utaulizwa, utaulizwa.
You'll be asked. You'll be asked.
Bakia kuzamu, bakia kuzamu.
Stay at your post. Stay at your post.
Hata maneno mbili mbele ya kulala.
Even two words before you sleep.
Wakati moya
One time,
mimi na trace ya calendrier yangu ya prière.
I have my own calendar of prayer.
Najua lundi niko na requête fulani.
I know Monday I have this beside the church program.
À part programme ya église. Mardi niko na programme fulani.
I have this program on Tuesday, so that way I won't forget.
Kwa sababu nishisahabu. Kama nataka kulala, nikasema leo nitaombea bibi yangu.
When I'm about to sleep, today I'll pray for my wife.
Nikusema mbele ya kulala hitaji yangu.
Before I go to bed, I have to pray for my wife.
Namwombea tu mke wangu. Leo nasema naombea bafie yangu.
Today I'll pray for my kid.
Naombea tu bafie yangu mardi.
I have to pray for my daughters.
Kama nasema leo ni kuombea kanisa, mercredi naombea tu kanisa.
Tuesday. Today is to pray for church. I have to pray on Wednesday church.
Kama nikusema jeudi kila kitu.
If it's to everything,
Kama kuko mtu nalimuremarke kuna problème, bila mie kumwambia, bila kutafuta sifa ni konte kama namwombeaka.
if I have see a person without me telling them, without, so that way I can pray for them, I will pray for this person.
Na kama tamwombea mtu fulani, niko naona mambo haitembee mzuri, niko naona mambo haiko sawa, naweka hata jeudi, naweka hata vendredi, naweka hata samedi.
I see things is not going well. I say things is not too well. I put in the Friday, even Saturday.
Kama sikuweka saa ya kulala, hata saa ya kulamuka.
Even I not put on the time of sleep, even the time I wake up.
Maneno mbili tatu inatosha.
2 word, 3 word is
Mungu
Amen.
enough.
anasikia.
God can hear.
Amen.
Simama kwenye zamu,
Stay at your post.
Amen.
simama kwenye zamu.
Stay at your post.
Fanya calendrier yako ya maombi, chapa calendrier yako ya maombi, uanze kusimama kwenye zamu, kuombea watu wa Mungu ili ubakie ndani ya zamu.
Do your own calendar of prayer. Design your own calendar of prayer. Stand in a prayer. Pray for the people of God. Stay at your post.
Usingebakia ndani ya zamu, Mungu atakuuliza, Mungu ataniuliza.
So don't stay at your post. God will ask you. If you don't stay, God will ask me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
the Lord. Praise the name of the Lord.
Unaweza kamata madecision, unaweza kaza roho, lakini Haitabadilisha watoto, haitabadilisha batu, hauwezi kumaliza probleme kwa sababu ya kukamata madecision, lakini beba decision ya kuomba, na ndio mamlaka iko.
You can take all the decision. You can stay, But it won't change anything. You won't change people. You can finish all the problem because of taking decision. But take decision of start praying. Although that's the authority.
Asema vita yetu haiko ya damu na nyama, lakini tunapewa uwezo wa kusambaza ngome, na ndio pale tunasema tunarusha mabombe ndani ya ngombe la wachawi, wasambaze na kusambaratisha.
Our fighting is not for the physical and flesh, but we have given authority to destroy the base. That's why we are saying we have thrown the bombs. So that way we're going to destroy the base of a witch, so they can be destroyed.
Wakati tunasema kwa jina la Yesu, una neutralize vitu mingi, unavunja vitu mingi.
When you say in the name of Jesus, you have neutralized all the stuff. You have destroyed all the stuff.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the name of the Lord.
Samueli wa kwanza 12 na 23.
1 Samuel 12, 30, 30.
Samueli wa kwanza sura 12
1 Samuel 12,
23.
32, 33. 23, my bad.
Mwenye anapata some.
Please read for us.
Samueli wa kwanza 12
1 Samuel 12,
23.
23.
Tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza 12 na 23.
23, yes.
Okay.
Hauione ama?
Hapa nimeiona.
Yeah, soma.
Aya, Samueli wa kwanza 12 na 23, maandiko yanasema, walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi.
Ishia pale.
You can stop right there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Samueli anasema kukosa kufanya intercession, kuombea wengine,
Samuel says to stop praying for others, to pray for the children of Israel.
kuombea watoto wa Israeli. Anasema sitaki nimkosee Mungu,
I don't want to sin in front of the Lord.
kuacha kuwaombea, kukosa kuomba inafanyika zambi kwake, kwa sababu shida inayowapata ye kama zamu mwenye angepasa kuombea shida isiwapate.
To stop praying for them. To stop praying, it's become a sin to him. Because the problem that they're receiving, him as a God, the one who's supposed to pray for them, the problem cannot come upon them.
Kama inawapata, damu yao itakuwa kichwa ndani ya kichwa Samueli.
If the problem comes upon them, their blood is going to be on top of Samuel.
Na ndio anabambia Waisraeli, anasema Mungu apitishe kwangu mbali nisifanye zambi kwa ajili ya kukosa kuombea.
That's why he's telling the Israelites, God to put away this thing so that way I won't do a sin without praying for you guys.
Ni makosa ndugu yangu wakati unaacha kuombea familia yako.
It is a sin when you stop praying for your family.
Ni makosa wakati unaacha kuombea kanisa.
It's a sin when you stop praying for the church.
Ni makosa.
It's a sin.
Andiko ya mwisho,
The last verse,
Yakobo sura 4 mstari wa 17.
Jacob 4:17. James
4:17.
4:17.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pepea Bwana kama tuko pamoja.
Waves if you are together.
Tunasoma katika jina la Bwana. Basi mtu yeyote anayejua jema limpasalo kutenda, lakini asitende, mtu huyo atenda dhambi.
Amen. Soma Kiswahili nyingine tena.
Read it with another Swahili.
Swahili nyingine.
Papa Valerie Swahili.
Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
James.
Tunasoma Yakobo 4:17 inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema
James.
Banasema ule mwenye anajua kutenda mema.
wala hayatendi,
For the one who know how to do good deeds,
kwake huyo ni zambi.
Rudia tena, inasema
it says,
Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi,
for the one
hayatende zambi.
kwake huyo ni zambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kama unajua kutenda mema, kama unajua kusaidia batu, kama unajua kubaba batu chakula, kama unajua kubapa batu maji, kama unajua kusaidia batu, na kama usaidie batu, kwako inakuya zambi, kwako inakuya zambi, kwa sababu unajua kutenda mema na wewe hautende.
If you know how to do good deed, if you know how to help people, if you know how to give people food, if you know how to give people water, if you know how to help people, and if you don't help them, to you it's become a sin. To you it's become a sin. Because you know how to do good deed, and you don't do anymore.
Na Yesu anasema wakati mliwapatia maji, mlienda kuangalia kukifungo, mliwapatia chakula na mavazi, batu wakamwambia tulikuona wapi?
And Jesus saying, when you give them water, when you see them in a prison, you give them food and clothes. And people are telling them, we see you where.
Akasema wakati mnawatendea hapo, mnanitendea mimi.
And so when you do for them, you do for me as well.
Ni kusema kama unajua kutenda mema, kama unajua kutenda mema na uko na ile uwezo wa kutenda mema, na kama utende, kwako inakuwa dhambi.
If you know how to do good deed, if you know how to do good deed, and you are capable to do, if you don't do it, to you it's become a sin.
Samuel anasema,
Samuel says,
Samuel anasema, asema yende mbali nami nifanye zambi kukosa kuwaombea.
Samuel says, to go far away from me, to do a sin for not praying for you.
Kama unajua inabidi na wewe unapendaka bakuombee,
If you know that you like people to pray for you,
kumbe unajua kama na wewe unapasha kuombea bengine.
you know that better you have to pray for others.
Ni kusema kama unajua kuombea bengine, nayo ni kutenda mema.
If you know how to pray for others, it's to do good deed.
Kuombea bengine ni kutenda mema.
To pray for others, to do good deed.
Kuchukua bengine maombi ni kutenda mema.
To pray for others, to do good deed.
Na kama huombei, na wewe unajua unapasha kubaombea, asema kwako inageuka dhambi.
If you don't pray, and you know that you have to pray for them, to you it's become a sin.
Mishisharatike tena,
I don't do a prostitution anymore.
mishiibe tena, mishifanye kitu kingine kitu kibaya,
I don't steal anymore. I don't do any bad stuff anymore.
mishifanye kitu kibaya.
I don't do any wrong stuff anymore.
Lakini kuko kitu kimoya, unajua kutenda mema, haujua hautende.
But there's one thing, you know how to do good deed, but you don't do anymore.
Kuko saa moja hata unapita kubarabara, ba homeless wanakuwaka bingi, lakini kuko ingine unasikia roho inakugusa,
Sometimes you can go on the street to see a lot of homeless. You see some other, your heart has been touched.
hii $5 kunayo hapo,
This $5 that I have, please give them.
shumpatie. Unataka kutia mkono, unasikia shetani anakuambia acha pale, acha.
You want to put your hands? You see the devil, put it away. Stop.
Na wewe ulikuwa unasikia msukumo moyo hivi, ulie ufanye, lakini unaacha.
And you had that willing to give. Instead of doing it, you stop.
Oh, huyu mtu kweli ni wa kumuombea.
This person is, we have to pray for them.
Mnakutana batu bawili, una hiyo probleme yake.
You meet two people. You see his problem.
Hey, niko nguvu guys.
That problem is tough.
Huyu mtu kweli wa kuombewa.
This person to pray.
Kama unasema wa kuombewa, maana yake unajua ule mtu inabidi tumuombee, na wewe unajua.
If you say to pray, you know that better you have to pray for him.
Sasa wewe peke unaisema tu saa mwimbo, lakini umuombee, kwako inakuwa dhambi.
But you just sing like a sin, like a song, but you don't pray. For you, it's become a sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Kama unajua kufunga, unaambia batu mnikamatie zamu, banakwambia tunaenda kumulima kukuombea, tulifunga leo kuombea.
If you know fasting, pray for me. We go in the mountain to pray for you. We pray for you.
Si unajua kama wanakuombeaka, unajua kama iko benefisi kwako, na wewe uweze kufaidisha bengine juu ya nini?
You know that they are praying for you. You know that it's a benefit for you. Why you cannot benefit others?
Na wewe uweze kufaidisha bengine juu ya nini?
Why you cannot benefit others?
Kama unajua kutenda mema na unataka watu wakutendee mema, na wewe unajua kutenda mema, na kama na wewe utende, unapenda bakuombee, na wewe upende kuombea bengine, kwako itakuwa dhambi.
If you know to do good deed, and then you want people to do good deed, and then you know how to do good deed, if you don't do it, you want them to pray for you, and then you don't like to pray for others. For you, to you, it's going to become a sin.
Neno ile kwako na kwangu, na Mungu aibariki.
Let this word to stay to you and us.